Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Mwijaku hapa.
DC.
DC bwana ameweza kuandika ujumbe mrefu kweli kweli, mrefu kweli kweli.
Sawa.
Anasema kwamba ameandika tu kwamba haya maneno mawili watu watanionaje. Hayo maneno mawili hayo, watu watanionaje, watu watanionaje. Anasema kwamba yameua ndoto za watu wengi sana.
Sawa sawa.
Ameongea hivyo kwanza kwa kumposti picha kama 8 hivi akiwa yeye pamoja na Harmonize pale Clouds, au sio, katika kipindi cha leo tena pale Clouds, au sio?
Yep.
So siku ya jana walikuwa na Harmonize na walizungumza vitu vingi kadha wa kadha.
Yeah. Yep.
Sasa amekuja kuposti hapo picha na kuandika kwamba haya maneno mawili watu watanionaje yameua ndoto za watu wengi sana.
Okay.
Kila wanachotaka kufanya kitu, si nitaonekanaje kwa watu hapa?
Unaonaje hapa? Nikifanya hivi, je, nikaja nikizaririka au kama unajaribu kufanya hivi, nikitoka nikifanya hiki, je, nikishindwa watanionaje?
Watu watanionaje? Ndio maana ile sasa unaingia ile kwamba ishi maisha unayotaka wewe na sio kuishi maisha ya mtu fulani.
Wewe. Okay.
Anasema kwamba unashindwa kuoa au kuolewa na mtu unayempenda kwa sababu tu kichwani unafikiri watu watanionaje.
Sawa sawa.
Unashindwa kuachana na mtu ambaye unaona kabisa hamna uelekeo wowote kwa kuhofia tu watu watanionaje.
Sawa.
Unashindwa kuanzisha biashara kidogo kwa kuhofia watu watanionaje.
Watanionaje?
Anasema unashindwa kushika Qur'an au Biblia na kutangaza neno la Mungu kwa kuhofia watu.
Watanionaje?
Ila sometimes jamaa na madini eh?
Sana. Hapo ndo na vyeti vyake vinakuja kufanya kazi. Lakini watu akianza kufoka foka, amkeni amkeni, wasema hivyo jamaa kasema kweli, anasema na degree 2, lakini hapo akitulia sasa kwanza kushauri vitu, unaona kweli hapa jamaa na degree 2, tena sio mbili tu, huenda ana tatu nyingine amesahau.
Fred Vunjabei anasema kwamba Mwijaku waga aandiki kitu kwa kukurupuka. Anakaaga anachunguza ndo anakuja kuandika mpaka uone kwamba Mwijaku kaposti kitu, maana yake amefanya research. Ukisikia tajiri kama huyo anamsifia Mwijaku, jua yuko fresh.
Anamsifia. Yuko vizuri, yuko vizuri ya sure. Kwa manake okay, na watu watanionaje?
Anasema kwamba unashindwa kushika Qur'an au Biblia takatifu na kutangaza neno la Mungu kwa kuhofia watu watanionaje. Anasema ni lazima ujue kwamba watu wataongea tu hata ungefanya nini. Fanya kile ambacho moyo wako unakuelekeza, as long as kina mpendeza Mungu wako, basi kifanye bila kujali watu watakuonaje. Maisha ni zawadi tunatupa kwamba yanatupa upendeleo wa kuamua namna ya kuishi na kujiweka bora, huku ukipandisha thamani yako. Ishi maisha yako bwana, usiishi kwa mawazo ya watu wengine. Hashtag ask Mwijaku, hashtag hayatukufundishi, hashtag see you at the top. Hapa alikuwa anamwandikia Harmonize kwamba Harmonize aliamua kufanya uthubutu bila kujali watu watanionaje.
Kuna watu watamuonaje? Akabidi aondoke kutoka WCB na kwenda kuanzisha maisha yake bila kuhofia kwamba je, nikifeli watanionaje? Akaamua akajisacrifice maisha yake, akasema kwamba whatever kitakachotokea kwangu fresh.
Lakini bwana ni ujasiri.
Yeah, sana, kwa sababu unajua kwamba unaweza kuanzisha kitu kabisa kusimama, unajua ila ule ujasiri wa kwamba sometimes ni kwamba hata kama ikitokea ukashindwa, wewe ni msanii, una kipaji, kwa sababu una duka lako, unatembea nalo duka lako, unaweza kuandika, unaweza kufanya nini nini fresh.
Unajua unaweza kafeli. Wasanii mwanangu wana vipaji wameshapotea.
Yeah, lakini hapo si ndio hivyo. Sema yeye jina alikuwa nalo, unajua Harmonize kupotea ilikuwa ni vigumu. Yaani sawa na Rayvanny sasa hivi eti tuje kusema kwamba Rayvanny atapotea. Umeona kwamba katoka Wasafi anapotea. Yaani tayari unajua amekaa kwenye game na ameshatengeneza misingi na yeye, unaona sasa hivi kuna wasanii ambao wanamwaminia. Yaani unajua kuna wasanii ambao hata wako nje ya nchi watamani kufanya collab na Rayvanny, hata yaani sema Rayvanny mkali kuliko, anamuona sasa Rayvanny ni mkali kuliko Diamond, natamani kufanya kazi na Rayvanny, unaona. Kwa shati
Wakina Zedianto,
hizo zama hizo za huko nyuma tuache kwanza, sababu na sisi tuna kizazi kipya. Unajua mtu ukianza kuongelea hizo akina Zedianto hakuwa na mtu wa kumshika.
Mbosso kwenye ya Moto Band, Aslay.
Aslay yeye sijui ni nini kimefeli hapa katikati, lakini Aslay
Sasa tunaona kwambia yani mtu kupotea Zipo sababu tu.
Aslay hajapotea, unaona in search kama kusema Aslay kapotea, ila akambe kakaa kimya. Unajua kipindi kile kaachia back to back nyingi, kipindi ile kundi limevunjika, yani akawa ndo mtu wa kutoa nyimbo. Yaani kafikia sasa wanakuwa wanamlinganisha na wasanii wale wakubwa kina Alikiba, kina sasa sio Aslay na kina Diamond ni ngoma draw. Lakini sasa hapa katikati akaja mshikaji akawa amezima, nguvu ikawa imeisha. Umeona si ilikuwa si ni nini, lakini kama angeenda na ile consistency aliyoanza nayo, akawa tu back to back anatoa ngoma. Mpaka sisi tungekuwa tunamuongelea nanili, tunamuongelea nanili Mbosso, nani huyo?
Aslay.
Aslay, tunamuongelea tu kwenye level za kina Alikiba, za kina, yani lakini sasa hivi kwa sababu mwenyewe alichill, ndio akajikuta watu wana take over wengine, wanakuja kina Mbosso akarudi tena kwenye game, akaanza kuhit. Kwa hiyo inawezekana kabisa, yani mtu kama utaamua kubaki kwenye ule msimamo, ule mwendelezo ule uliokuwa nao, unabaki watu wanakufuatilia. Lakini ukisema kwamba uquit, uzime kidogo, ujitoe, maana yake hapo unajipotezea ndoto zako, unaenda kupotea kabisa.
Huyu anasema kwamba kikubwa Mwijaku, you are happy. Yani ana neno na maisha yake, kwamba kwamba hana neno na maisha yake, ajali wala nini, waendelea hivyo hivyo.
Kikubwa yeye ana furaha, hajali kabisa maneno ya watu ni wala nini, wala hayumbishwi na kitu chochote. Maisha yanaendelea.
Huyu mwingine anasema kwamba kweli kabisa, ila Mwijaku jana kumbe ndo ulikuwa hewani kwa staili hiyo, nimecheka kwa nguvu jamani, du. Huyo mwingine anasema kwamba ishi utakavyo bwana. Huyo mwingine anasema kwamba true, yani kwa sababu kwamba kuna muda mwingine kama tunakuelewa hivi.
Kuna siku nyingine tena anawavuruga. Na yeye of course yoga yuko ni mtu fulani ambaye anaandikaga madini sana, anaandika vitu ambavyo vina mashiko, yani anaweza kashauri nini vitu kama hivyo.
Huyo anasema kwamba da, wewe fala, leo umenipa neno la Mungu kabisa, barikiwa sana.
Amina. Ndio hivyo.
Kumbe kuna muda mwingine akiandika caption watu hawamtukani tena.
Yeah, anaona mtu una concentrate kabisa, unacheka alafu bado amemwita wewe fala. Leo umenipa neno la Mungu. Japokuwa unanizingua siku nyingine, lakini leo kidogo umegusa maneno ambayo ni maneno mazuri.
Huyu hapa anasema kwamba kwa hiyo ndoto yake ilikuwa ni kutuimbia Sanda Kalabwe, sio? Eti ndoto yake ilikuwa jamani. Huyu hapa anasema kwamba sahihi kabisa, ishi unavyotaka wewe, sio kuishi ambavyo wanataka wao, utapotea.
Fanya unachokitaka, fanya nafsi yako inataka nini. Nani anasema, Tanasha anasema kwamba sikiliza silika yako inakwambia nini, ufanye kitu gani. Nafsi yako inakwambia fanye hiki, ndio ufanye hicho. Usiogope, usihofie maisha yako yataisha, ila usiogope maisha yako yataanza.
Alafu najua ni watu wengi sana ambao wanaishi kwa kuangalia watu, yani mtu fulani kafanya nini na mimi ndo nikifanye, mtu fulani kafanya nini mimi ndo nikifanye.
Yeah.
Unachelewa sana.
Kabisa.
Weka komenti yako hapo chini na sitapita nao, na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.